Kitu ambacho walikifanya siku ya Mwananchi.
Nikushukuru na pia niwapongeze wachezaji wa Yanga na pia nilipongeze technical staff la Yanga, viongozi pamoja na mashabiki wachache waliojitokeza ndani ya uwanja. Jambo kubwa na jambo ambalo tunalihitaji kama mashabiki, kama wanachama, ni timu kufuzu hatua iliyofuata. Tunashukuru sana wachezaji wametuvusha kwenye hii hatua. Lakini ndugu zangu wanahabari, lazima tukiri na tuseme mashabiki wa Yanga tunaisaliti timu.
Unamaanisha nini Dossa?
Mashabiki wa Yanga tuache unafiki.
Unafiki tena?
Haiwezekani. Tunakwenda kucheza mchezo wa CAF Champions League. Tunakwenda kucheza mchezo wa maamuzi. Alafu mashabiki wanajitokeza 32 na mbili.
30 Wale uwanjani pale. Kumbe hata 40 hamjafika Dossa.
32.
Ile inaashiria nini Dossa?
Tafsiri sahihi, mashabiki wa Yanga hawapendi mpira.
Mashabiki?
Mashabiki wa Yanga hawaipendi timu yao. Tafsiri ndogo kabisa sahihi.
Kutokwenda uwanjani manako haipendi timu yao?
Ya. Sifa ya shabiki ni kwenda uwanjani. Sifa ya shabiki na mwanachama ni kuhakikisha kwa namna yoyote ataiunga mkono klabu. Hapa ndo ninapokuja nikasema kwangu mimi mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
Dossa. Mashabiki wa Simba
ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
Kwa sababu wana tuzo.
Sikiliza vizuri, achana mambo ya tuzo. Mashabiki wa Simba wana mfano wa kuigwa sana. Mfano wa kwanza, msimu uliopita msemaji wao aliwaita kule Mwembe Yanga. Mfano wa kuigwa tena, msemaji wao juzi wamewaita Coco Beach. Wamejaa wakujaa.
Walijaa wengi sana.
Lakini mimi nitaonekana nawapendelea mashabiki wa Simba, si ndio? Kafu walivyowapa mashabiki wa Simba kuwa mashabiki bora.
Na wao wanawapendelea.
Ndio maana mimi nasema yani whatever mtu atanichukuliaje, mashabiki wa Yanga mpaka wachagizwe ndo wanakwenda uwanjani.
Mpaka walambwe lambwe wabembelezwe.
Mashabiki wa Yanga mpaka wekewe supu ndo wanakwenda uwanjani. Yaani imefikia kipindi viongozi wanafanya kazi kubwa, lakini bado mashabiki na wanachama hawaioni kazi ya viongozi wanafanya. Ni aibu. Klabu miaka 90 unapima damu unapewa tiketi, unapima damu unapewa jezi.
Wanaita matendo ya kijamii haya.
Nani afanye matendo ya kijamii? Ni aibu.
Watu wamesusa.
Miaka 90 mnamsubira afisa habari aje mtaani kwako akuletee ngoma.
Timu ina miaka 90 inaenda kugonga karne.
Nyinyi hamuoni hili, hamsemi. Alafu ukiwaambia wanakutukana, ukiwaambia wanakutema mamluki.
Unaona Dossa kama msaliti.
Sasa haya na wasaliti. Mimi naona ni msaliti. Uwanja 60,000 wameenda 32.
32,000 au
Ndio maana mimi nikasema kama na hili lichukue hata kwa msimu ujao kwenye mambo ya tamasha, ili tuione nguvu ya mashabiki wa Yanga, ili tuyaone mapenzi ya mashabiki wa Yanga, basi kwenye haya matamasha Yanga aanze, afu Simba ndo amalize.
Kumbe kuna namna huwa mnawategea wenzenu ili muone wamefanyeje na nyie mjaze uwanja.
Jambo simple hilo. Jambo ni simple. Alafu wanakwenda, oh tumtaki kocha, oh sijui kocha tumuelewi. Utamuelewa vipi kocha wewe uwanjani uendi?
So anaangalia mpira kwenye TV.
Ndio jukumu lao hilo. Alokuwa Kigoma angalie kwenye TV. Alokuwa Mbagala
naye angalie kwenye TV, aibu.
Ndio maana nikasema mashabiki wa Yanga najua wataumia, watachukia kwa hili, lakini kuna namna wanapaswa kuwaiga mashabiki wa Simba. Wasiwaige kwenye kupiga.
Kwenye kupiga.
Wasiwaige. Waige ni namna wanavyoipenda timu yao, ni namna wanavyoisupport timu yao.
Pengine wao kutokwenda uwanjani Dossa, Ni kutokana na performance ya timu ama ni imekuwa kama utamaduni kwa mashabiki wa Young Africans kutokuingia uwanjani kuisupport timu yao?
Yote mawili yapo sehemu moja.
Yote mawili?
Yapo sehemu moja.
Hadi performance.
Yote mawili yako sehemu moja.
Kumbe linazungumzwa kuhusiana na Romain Folz, kumbe linatokea mitaani.
Jonas, kifo cha wengi ni sherehe.
Au wengi wapewe.
Kifo cha wengi ni sherehe. Jambo hili kama ingelikuwa nalisema mimi peke yangu kwamba kocha hatumuelewi, ilikuwa ni dhahiri au ilikuwa na haki mashabiki wanaambia mimi ni msaliti.
Sawa sawa.
Lakini juzi tumeona ndani ya uwanja mashabiki walokaa VIPB, baada ya kocha kwenda kuwapungia mkono unamwambia ondoka utufai.
VIPB wakina Kevo wakala VIPB wanajiita.
Sio umeona vizuri?
Ndio.
Lakini hawakusema kwa bahati mbaya. Kuna namna timu haichezi vizuri.
Sasa mbona pila tokeo linapatikana?
Brother, kuna matokeo alafu kuna timu kucheza vizuri. Matokeo unaweza ukapata, unaweza ukaweka timu yako nyuma, alafu ukapiga counter attack ukafunga goli ukaziba eneo. Ukapata matokeo.
Na ukapata matokeo. Lakini bila gimbi.
Lakini sasa sisi mashabiki tumeathirika na Yanga miaka minne namna inavyocheza vizuri.
Sawa sawa.
Sisi mashabiki tumeathirika na miaka minne nyuma kuona Yanga inavyotupa raha. Leo
Hampati ile raha ambayo mmeizoea Dossa.
mimi nimezisikia taarifa za ndani.
Ehe.
Kuna mtu huenda asifikishe Septemba 30. Za ndani
Dossa leo hiyo tunazungumzia leo 29.
29 leo. Kuna mtu kesho tarehe 30 huenda ikawa ndio anamalizana na Yanga.
Kama mchezaji kama kocha Dossa.
Si unaona vizuri?
Dossa, hebu ngoja iweke sawa.
Weka nayo hivyo hivyo.
Leo tarehe 29.
Leo tarehe 29 kuna mtu, kuna uwezekano mkubwa tarehe 30 tuko Mbeya.
Kesho tarehe 30.
Na mimi naomba wana Mbeya wajitokeze kwa wingi.
Wasiwe kama watu wa Dar es Salaam.
Sasa watu wa Dar es Salaam achana nao. Chips zao, mayai yao.
Uwanjani ataenda saa ngapi?
Sijui umeelewa Jonas?
Ile mdigo unanongwa sana.
Tarehe 30 kuna mtu anaweza simalize bali.
Bana bwana bwana. Kuna mtu kashawashiwa taa nyekundu.
Jonas, kuna watu wanatuambia tumpe muda, sawa. Sawa, tukatai tunampa muda. Lakini watuambie muda una kikomo, tumpe muda gani?
Muda gani?
Mtu ametoka na timu miezi miwili akiwa pre-season na timu. Wachezaji wote hao wapya kawakuta na akaanza nao kazi pamoja.
Na taarifa za awali nasema usajili uliofanyika, mwalimu naye pia alihusika.
Inawezekana kwangu mimi. Ila ninachoamini kocha sio lazima asajili.
Yeye atafutiwa.
Muhimu kocha tu akute wachezaji.
Sawa sawa. Ambao ndio vitendea kazi vyake.
Kazi ya kocha ni kuhakikisha anakwenda kuprove viwango vya wachezaji wetu. Leo hii kuna wachezaji tunawalipa per month milioni 30.
Yanga Afrika
Kuna wachezaji kwa mwezi tunawalipa milioni 20, milioni 10. Lakini ndani ya uwanja kulitumikia taifa letu la Yanga hawapo uwanjani.
kama nani?
Kuna wachezaji hapa vyombo vya habari vilichupaza shingo kuwahadisia kwamba ni wachezaji wakubwa. Leo wanatuambia tuwape muda.
Unamzungumzia Musa Bala Conte. Anasema hali ya hewa haiendani na kule alikotoka.
Sijui umeona vizuri? Mchezaji umesajiliwa, unalipwa pesa nyingi. Ajabu yule ambaye tumemtoa na basi kutoka mkoa fulani kumleta hapa alafu anakuzidi namba.
Wakati umekuja na ndege kupanda bomba mpaka Bongo.
Mimi niungane na baadhi ya mashabiki wanaosema timu haichezi vizuri.
Kwa hiyo naona kubali kwamba Yanga Afrika hawachezi vizuri kabisa.
Hawachezi mchezo wa kuvutia.
Japo kwa tokeo linapatikana.
Jonas, kipindi cha Nabi tulitamba. Tunacheza na Simba tunapiga pasi 15. Tunacheza na Azam tunamfunga goli 2-1 Jezi Moloko tunapiga pasi 21.
Azam hajagusa mpira.
Leo tunacheza na timu ina miaka 7 tunashindwa kuwafungua. Leo tunakwenda kucheza na timu mpaka Pacome amke vizuri.
Kadumbi aingie ndio timu inabadilika.
Sio, umeelewa vizuri? Hatuwezi tukaenda hivyo. Kuna namna viongozi wakae na technical staff, kama kuna shida wazungumze yaishe. Kama kuna shida ama kama kuna changamoto tukae tulizungumze lishe. Lakini hatuwezi ikawa mashabiki tunakosa raha ambacho sisi tumeitarajia kwa miaka minne mitano.
Huenda ndani ya uongozi kutakuwa na changamoto ambayo inaendelea ndani kwa ndani.
Nazungumzia kwenye technical staff.